Katika maeneo ya magharibi mwa Kenya ambapo Willy Lusige anafuatilia kisa cha madai ya mauaji ya mwanafunzi ama kifo cha mwanafunzi wa Mukumu Girls ambacho kinakumbwa na utata, hatujui kwa namna gani, labda tupatie mwelekeo na mwanga zaidi. Willy Lusige, haya madai yako namna gani? Kama ni kifo kilitokea namna gani cha huyu msichana?
Na Lofty, kile ambacho kimejiri ni kwamba inadaiwa mida ya saa 10 asubuhi katika shule hii ya upili ambapo mpiga picha wangu Wekesa ataweza kuonyesha shule ya Mtakatifu Mukumu ambapo ni shule ya mabanati ukipenda wale mabinti. Inadaiwa kwamba saa 10 asubuhi kulikuwa na mwanafunzi ambaye aliweza kufariki, lakini maafisa wa polisi waliweza kuja na kuchukua ule mwili mida ya saa 12 asubuhi. Hijaweza kufahamika vizuri zaidi ni kipi kilichojiri, lakini madai ambayo yapo ni kwamba labda alikuwa anaugua, manake aliweza kupatikana na madawa ambayo alikuwa na meza, licha ya kwamba hatujafahamu vizuri alikuwa anaugua kuhusiana na ugonjwa gani. Wengine wapo wanaosema labda ilikuwa kifafa, lakini zile hali za hapa na pale na madai ni kwamba labda yule mwanafunzi alikuwa anaugua na alikuwa ameomba ruhusa ya kwenda nyumbani kupata matibabu, lakini akaweza kunyimwa, na baadaye mida ya saa 10 asubuhi kama nilivyotaja aliweza kufariki na mwili ukaweza kuchukuliwa mida ya saa 12. Kumbuka huyu ni mwanafunzi ambaye alikuwa wa kidato cha pili, na maafisa wa polisi nimeweza kuzungumza nao muda mfupi uliopita. Kweli wamekiri kwamba waliweza kuja hapa na wakauchukua mwili na pia wakaweza kumuita ule mwalimu mkuu wa shule hii na kuweza kumuuliza maswali kadhaa katika ule uchunguzi wao, lakini wamesema hawatoweza sema mengi, manake ni kitu ambacho kinaendelea, uchunguzi unaendelea, tukitarajia pia kwamba ule upasuaji utaweza kufanyiwa mwili wa mwenda zake, labda kuweza kupata kiini kabisa kuhusiana ni kipi kilichosababisha mwanafunzi huyo wa kidato cha pili kuweza kufariki. Lakini kumbuka haya ni madai ambayo yameweza kuwashangaza wengi, manake nimetaja tangia mwanzo kwamba wale wapo wanaosema kwamba labda yule mwanafunzi alikuwa ameweza kuomba ruhusa na akaweza kunyimwa. Na la pili pia tumeweza kuingia kule shuleni na kujaribu kuzungumza na mwalimu mkuu pamoja na naibu wake, lakini wamekataa kuzungumza, wamesema hawawezi kufanya hivyo kufikia sasa hivi. Manake tulizungumza naye kaimu wa mwalimu mkuu akasema hatozungumza na vyombo vya habari, lakini mwalimu mkuu kufikia sasa hivi hatujui yupo wapi na wala hatujui kile ambacho anashughulikia. Lakini maafisa wa polisi wameweza kudhibitisha kwamba yule mwanafunzi aliweza kufariki kama nilivyotaja tangia mwanzo mida ya saa 10, alafu wameweza kuchukua ule mwili wake asubuhi majogoo saa 12. Kumbuka wameweza pia kupata madawa ambayo alikuwa na meza, kwa sababu sisi si watafiti wala sisi si madaktari, hatuwezi kujua yale madawa ambayo alikuwa na meza alikuwa ya ugonjwa gani, na kama ikiwa ni ukweli alikuwa ameweza kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani, lakini jana akaweza kunyimwa. Kwa hivyo ingekuwa bora zaidi kama wale wasimamizi wa shule wangezungumza nasi, lakini kama nilivyotaja juhudi zetu zote wameweza kuzitupilia mbali, wamesema kwamba hawawezi kuzungumza na sisi. Kumbuka hii ni shule ambayo ni ya mabanati na ni shule ambayo ni maarufu sana katika eneo la magharibi, na jinsi maafisa wa polisi wameweza kutuahidi ni kwamba wataweza kuwa wanafanya upasuaji ule mwili wa ule mwanafunzi, labda kuweza kupata kiini zaidi, ikiwa ni ugonjwa basi alikuwa anaugua ugonjwa gani, na ikiwa ni ukweli ilikuwa ni kifafa ama alikuwa na maradhi mengine ambayo labda alikuwa ameweza kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani, na kama hakuweza kupewa labda pia ule usimamizi unaweza ukasimulia zaidi. Lakini hayo ni madai ambayo pia wao tutaweza kuwapa nafasi waweze kutuelezea zaidi kipi kilichojiri, na pia tutaweza kuzungumza na maafisa wa polisi muda mfupi ujao waweze kutuambia labda ile hali ilikuwaje. Lakini sasa hivi shule imebakia kimya, manake hakuna yule anayejua labda hali halisi ilikuwaje, na labda pia ile ripoti ya mwisho, Lofty, bado haijaweza kupokelewa.
Na Willy, ni kisa ambacho ni cha kusikitisha kweli na makiwa kwa wote waliohusika na kuathiriwa, lakini ni kisa ambacho vile vile kinaweza kuleta kiwewe kwa wanafunzi pale. Sijui kinaashiria vipi, maanake pia si kisa cha kwanza kuweza kutokea katika shule zetu. Kinaashiria vipi hali ya usalama wa wanafunzi wetu wakiwa shuleni?
Na Lofty, ni kitu ambacho ikiwa ni kweli labda ule mwanafunzi kwamba yale madai aliweza kuomba ruhusa na akanyimwa, itakuwa ni hoja nzito sana, manake kutokana na mambo ambayo tumeweza kushuhudia katika sekta ya elimu ambapo wanafunzi wameweza kuwa wanapoteza maisha yao katika taasisi zile ambazo wanasomea kutokana na ule tunaweza tukasema ni utepetevu wa wale wasimamizi. Lakini hapa katika shule hii bado watu wanataka kujua, wazazi pamoja na wale majirani na wanafunzi pia wako katika ile hali ya ate ate, wanataka kujua ikiwa kile kisa kilikuwa tu ni kifo cha kawaida ama ilikuwa ni ule ugonjwa, na ikiwa alikuwa mgonjwa na labda shule ikaweza kuzembea kidogo kuhakikisha kwamba ameweza kupata matibabu, basi itakuwa ni hoja nzito zaidi ambayo itaendelea kuibua maswali makubwa kutokana na ule usalama wa watoto wetu na dada zetu na ndugu zetu wakiwa pale shuleni. Lakini kama nilivyotaja kuanzia mwanzo, pia sisi tutakuwa tunahakikisha tunafuatilia ili kuweza kupata picha kamili ya mtazamo wa shule, ikiwa waliweza kutekeleza majukumu yao yote kuhakikisha kwamba yule msichana mdogo wa kidato cha pili angeweza kupata afueni ya haraka na labda Kufariki, lakini ikiwa ni kitu ambacho labda hakikuwa zaidi ya uwezo wao, labda walijaribu jinsi ilivyowapasa na wakaweza kushindwa, basi itakuwa ni tofauti. Lakini tutakuwa tunasubiri ikiwa watakubali kuzungumza nasi, basi tutaweza kupata picha kamili na kuweza kupata majibu ya yale madai ambayo nimetaja kuanzia mwanzo kwamba yule mwanafunzi alikuwa ni wa kidato cha pili, alifariki asubuhi, lakini mwili ulichukuliwa mida ya saa 12. Tunasubiri tu kuweza kuona yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri. Lofty.
Willy, mwisho kabisa, je, kisa hiki kimeathiri vipi shughuli za masomo? Je, ziko kawaida ama najua kuna kiwewe kwa wanafunzi? Je, usimamizi umechukua hatua gani kufikia sasa?
Na Lofty, ulivyotaja kweli, nimekuwa pale shuleni kama nilivyotaja tangia mwanzo, wanafunzi masomo yanaendelea, lakini wana ule mzizimo na wasiwasi, hawajui manake ni kipi kamili kilichojiri. Bado pia nao wana maswali mengi ambayo wanatarajia kupata majibu kadri muda unavyosonga kwa kasi. Kwa hivyo masomo kwa sasa naweza nikadhibitisha kwamba yanaendelea, na pia tunatarajia wale washikadau na wale wasimamizi wa shule watakuwa wanafika muda mfupi baadaye, maana kisa kilitokea mapema na pia mwili uliweza kuchukuliwa mapema kabla ya watu wengi hawajafahamu. Kwa hivyo sasa hivi kupitia njia mbalimbali za mawasiliano ndipo wazazi na labda wale wanaohusika na usimamizi wanaendelea kupokea zile habari kwamba ule mwanafunzi aliweza kufariki na mwili wake kuondolewa. Lakini masomo nimekuwa kule, nimeweza kuona kwamba wanafunzi wanaendelea kusoma, lakini ile hali ya wasiwasi na ile hali ya ate ate na mzizimo ipo na inaonekana wazi.
Asante sana Willy Lusige.